Nchi za NATO zinaendelea kuendeleza sera ya upanuzi wa muungano na kuendeleza mazoezi ya uchochezi karibu na mipaka Belarus. Rais wa nchi hiyo Alexander Lukashenko anasema kwenye mkutano wa Baraza la Usalama. Anasema nchi za NATO zinaendelea kukuza sera ya upanuzi wao, kujenga uwepo wa kijeshi karibu na Belarus, mara kwa mara kufanya mazoezi ya uchochezi kwenye mipaka yetu. Shirika la habari la Belta lilimnukuu rais akisema, kulingana na rais, wanahalalisha vitendo vyao na vitisho vingine vinavyodaiwa kutoka eneo la Belarus. Anasema viongozi wa Poland na majimbo ya Baltic wanashutumu Belarus kwa nia ya fujo ya kizushi. Lukashenko alisema kulingana na yeye, mnamo Aprili Warsaw iliarifu majimbo juu ya uamuzi wake wa kutotekeleza mkataba wa vikosi vya wanajeshi vya kawaida barani Ulaya kuhusu Belarus. Hiki ni kitendo cha mwisho cha kimataifa kinachofunga kisheria katika uwanja wa udhibiti wa silaha. Hii tayari ni hatua hatari. Je, tunapaswa kuchukuliaje haya yote? Lukashenko alisema. Pia aliashiria mafunzo ya wanamgambo wa Belarus kwenye eneo la nchi jirani. Anasema, sizungumzii kuhusu mafunzo ya wakimbizi wetu katika eneo la kufanya mapinduzi ya kijeshi kwa Belarus. Rais alisema, ningependa kuonya mara nyingine kwamba hatutamwacha yeyote katika suala hili. Hata hivyo, tunapaswa kutambua kwamba wakimbizi wetu ambao wako Poland, Lithuania na hasa Ukraine wanaelewa kile wanachotumiwa huko, Lukashenko alibainisha. Kwingineko, mashtaka ya maafisa wa Ukraine kwamba Urusi inadaiwa kukusudia kuleta tishio la njaa barani Afrika kusababisha wimbi jipya la uhamiaji hayana misingi. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameviambia vyombo vya habari. Anasema mashtaka haya hayana msingi na ni makosa. Huu ni upotoshaji wa maksudi wa ukweli, msemaji huyo alisema alipoulizwa. Peskov alisisitiza kuwa Urusi haina uhusiano wowote na uhaba wa nafaka na vyakula barani Afrika. Anasema kinyume chake, Urusi inachukua msimamo wa kuwajibika sana. Urusi, kama unavyojua, licha ya wenzao kutofuata majukumu yanayohusika nayo, imeongoza mara kwa mara mpango wa nafaka, hasa sasa ingawa mpango huo haufanyi kazi tena. Urusi inazingatia nafasi ya kuwajibika. Unajua kuhusu mpango wa kupeleka shehena za nafaka bila malipo kwa nchi maskini zaidi barani Afrika uliotangazwa katika mkutano wa hivi majuzi wa Urusi na Afrika. Urusi inaendelea kufanya biashara nafaka na inasalia kuwa muuzaji anayewajibika na mwenye bidii sana, licha ya vikwazo vikubwa vinavyoletwa nayo na Umoja wa Ulaya na Marekani, kama vile vikwazo visivyohalali kuhusiana na wasambazaji wetu, Peskov alisema. Kwingineko, serikali ya Urusi imeandaa kifurushi cha hatua za ziada kusaidia sekta ya anga ya ndani. Waziri Mkuu Mikhail Mishustin amesema kwenye mkutano wa baraza la mawaziri. Anasema serikali inaendelea kufanya maamuzi ya kusaidia tasnia ya anga ya kitaifa. Sekta hii ni muhimu ili kufikia uhuru wa kiteknolojia na ukuaji wa uchumi wa nchi nzima na kukamilisha kazi zilizowekwa na rais wa Urusi. Anasema sheria za ruzuku kutoka kwa bajeti ya shirikisho zitabadilika ili kupanua uzalishaji wa ndege za juu za masafa ya kati za MC-21. Zaidi ya hayo, mpango wa kutoa ruzuku ya riba ya mkopo kwa ajili ya ununuzi wa ndege za ndani utapanuliwa kwa mwaka huu. Maandalizi ya sehemu na hifadhi ya vifaa na fidia ya sehemu ya gharama za ndege kwa ajili ya matengenezo ya meli pia itarahisishwa. Tunatarajia hatua kama hizi zitasaidia kuharakisha uboreshaji wa uwanja wa anga wa ndani na kuwezesha maendeleo ya matawi yanayohusiana na tasnia, Mishustin alisisitiza. Kwingineko ni kwamba ukosefu mkubwa wa mafanikio katika mashambulio makubwa ya Ukraine sasa imekuwa tatizo la kibinafsi la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kwani imeshusha idadi yake ya kura chini kwa kiasi kikubwa kati ya umma wa Ukraine na kuzidisha mzozo kati ya Kiev na walinzi wake wa Washington. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine Nikolai Azarov anasema mashambulizi hayo yalishindikana sio tu kwa Ukraine kwa ujumla, lakini kwanza kabisa kwa Zelensky kibinafsi. Imetikisa imani ya Ukraine na kupunguza kiwango chake cha upendeleo. Waziri mkuu huyo wa zamani aliandika kwenye chaneli yake Telegraph. Alisema kwa sababu ya kushuka kwa viwango vya kura, timu ya Zelensky itaendelea kusafisha uwanja wa kisiasa ili kuwaondoa wapinzani. Yeye Zelensky hataki kuondoka kwenye kiti cha urais ikiwa ni kwa sababu tu ni bima yake ya maisha. Azarov alitoa maoni. Alipendekeza kwamba kwa kuzingatia hasara ya umaarufu wa mtumishi anayeunga mkono rais wa chama cha People's, Zelensky atajaribu kuwaingiza wafuasi wake kwenye rada ya Verkhovna chini ya kifuniko cha chama kipya. Azarov aliongeza kuwa ukosefu wa kukatisha tamaa wa maendeleo katika upinzani wa Ukraine umefichua mvutano wa kimsingi kati ya Kiev na Washington, ambayo kwa msaada wake Ukraine inategemea. Inajulikana kuwa baadhi ya maafisa wa Marekani wanaishutumu Ukraine kwa kuahidi kupita kiasi uwezo wake wa kuleta mafanikio ya kijeshi. Wakati huo huo, utawala wa rais huko Kiev unalaani nchi za magharibi kwa kuwasilisha silaha chini Azarov alisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa jeshi la Ukraine limekuwa likiendesha operesheni za mashambulizi ambazo hazikufanikiwa tangu Juni 4 na kuripoti kuwa wanajeshi wa Ukraine wamepoteza zaidi ya wanajeshi 43,000 na takriban vitengo 5,000 vya silaha mbalimbali tangu kuanza kwa mashambulizi hayo. Wakati huo huo, Ukraine imeanza tena kuzungumza juu ya uwezekano wa kuweka hatua kali za uhamasishaji. Kiev inahofia kwamba kutokana na kukosekana kwa habari za mafanikio ya mapigano katika vichwa vya habari, nchi za magharibi zinaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa msaada wao wa kifedha na kijeshi kwa Ukraine na kujaribu kuhamisha jukumu la kushindwa kwa uwanja wa vita kwa washirika wake, wakidai kuwa silaha zilizoahidiwa hazijatolewa kwa kiasi cha kutosha. Kutokana na hali ya kupungua kwa idadi ya kura za serikali ya ZELENSKY, Ukraine itafanya uchaguzi wa bunge mwezi Oktoba na uchaguzi wa rais msimu ujao wa kuchipua. Wakati huo huo, chaguo la kuahirisha linajadiliwa kikamilifu nchini. Chini ya kikatiba, uchaguzi hauwezi kufanywa ikiwa sheria ya kijeshi inatumika. Mnamo Julai, Rada Verkhovna iliongeza utawala wa sheria ya kijeshi kwa siku nyingine 90, ambayo kwa kweli inahatarisha kufanyika kwa uchaguzi. Washirika wa Kiev wa magharibi, hata hivyo, wanasisitiza kuwa angalau uchaguzi wa rais ufanyike kwa muda uliopangwa. Kauli kama hizo zimetolewa haswa na seneta wa Marekani Lindsey Graham ambaye alitembelea Kiev wiki iliyopita. Ukraine inashikilia kuwa uchaguzi unapaswa kufanywa tu baada ya uhasama kumalizika, walakini hakujawa na uamuzi rasmi wa kugairi au kuahirisha, na ZELENSKY na timu yake wameanza kutoa vifungo vinavyoruhusu uwezekano wa kuwashikilia chini ya masharti fulani. Kwingineko, jeshi la Ukraine limehamisha tahadhari yake kuu katika eneo la Zaporizhzhia kutoka kwenye jamii ya Rabotino hadi kijiji cha karibu cha Verbovoye. Kiongozi mkuu wa vuguvugu la We Are Together with Russia Vladimir Rogov anasema. Rogov anasema sasa vikosi vya Ukraine vinalenga Verbovoye kwa lengo la kunyoosha mstari wa mbele na kuanza kuzunguka Rabotino kutoka mashariki. Hivi sasa ikiwa wataingia ndani zaidi ya Rabotino, wanakabiliana na moto, kwa hiyo wanafanya juhudi kubwa huko Verbovoye katika jaribio kupenya mstari wa mbele, Rogov alisema. Kwingineko, inadaiwa kwamba kuweka vifaa vya uzalishaji wa silaha katika ardhi ya Ukraine kutakatisha tamaa juhudi za kusuluhisha mzozo huo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Ijumaa. Anasema kushughulikia maeneo ya uzalishaji wa silaha nchini Ukraine hakika hakutachangia kupunguza mvutano na kusuluhisha mzozo karibu na Ukraine. Msemaji huyo wa rais wa Urusi alisema akitoa maoni yake juu ya mipango ya kampuni ya ulinzi ya Uingereza kufungua ofisi yake nchini Ukraine kwa lengo la mwisho la kutengeneza silaha hapo. Uamuzi wa Uingereza hauwezi kubadilisha hali kimsingi, Peskov alisema. Hii pia haiwezi kwa njia yoyote kuathiri utimilifu uliopangwa mapema na kukamilika kwa operesheni maalum ya kijeshi. Moscow inaona hatua za London ni hasi, katibu wa waandishi wa habari wa Kremlin alisema. Na kwa kweli tovuti zozote za utengenezaji wa silaha, haswa ikiwa silaha hizi zitatumika dhidi yetu, zitakuwa lengo la umakini maalum kwa jeshi letu, Peskov alisema. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alisema hapo awali kwamba alikutana na mkurugenzi mtendaji wa kampuni kubwa ya ulinzi ya Uingereza ya BAE Systems Charles Woodburn na kutangaza kwamba kampuni hiyo ya kutengeneza silaha ya Uingereza itaanza shughuli zake nchini Ukraine. Sasa wacha tuangalie juu ya mchakato wa ndege za F-16 za Marekani. Marubani wa kijeshi wa Ukraine watafanya mafunzo ya kuruka na ndege za F-16 nchini Denmark kwa muda wa miezi 4 hadi 6, huku mafunzo yao nchini Uingereza yatachukua muda wa mwaka mmoja hadi miwili. Msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuri Ignat anasema. Kulingana na msemaji huyo, muda huo unatofautiana kwa sababu marubani wenye uzoefu walitumwa Denmark huku wahitimu wa chuo cha majaribio walitumwa Uingereza. Marubani tuliowatuma Denmark wako tayari, wana muda wa kuruka, wana uzoefu wa mapigano, lakini kwenye ndege zilizotengenezwa na Sovieti pekee wanahitaji kutoa mafunzo kwa magari kwa ndege tofauti F-16, na hiyo ingechukua muda, Ignat alisema kwenye TV. Kila mtu anavutiwa na muda uliopangwa, lakini watakuwa tofauti kwa sababu kila rubani ana mafunzo ya mtu binafsi. Lakini hapo awali washirika wetu wa magharibi nchini Marekani na sisi wenyewe tulisema kwa matumaini kwamba muda wa mafunzo utachukua nusu mwaka, na upande wa Marekani hata walisema kwamba miezi 4 inaweza kutosha. Uingereza tayari inawafunza wahitimu wetu wapya waliohitimu mwaka 2023 watapata mafunzo ya kimsingi, Ignat alisema, akiongeza kuwa programu ya mafunzo ya Uingereza itajumuisha kuendesha ndege ya injini moja kwanza na kisha ndege nyingine. Mpango wa mafunzo wa Uingereza pia utajumuisha ujifunzaji wa kina wa lugha ya Kiingereza na istilahi ya Kiingereza ya anga. Anasema hapa, hata hivyo, hatuzungumzii kuhusu miezi lakini kuhusu miaka, kwa sababu programu ya mafunzo Itachukua angalau mwaka mmoja au miwili kwa hali yoyote, Ignat alieleza. Mnamo Agosti 20, ZELENSKY alitangaza kile alichoelezea kama makubaliano ya mafanikio na Uholanzi juu ya usambazaji wa ndege 42 za kivita za F-16 kwenda Kiev. Denmark pia ilisema iko tayari kutoa ndege 19 za kivita za F-16 kwa Ukraine. Ndege sita za kwanza zinatarajiwa kuwasili mwishoni mwa mwaka huu. Denmark na Uholanzi tayari zimetangaza kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kwa usaidizi kutoka nchi nyingine tisa. Kamanda wa jeshi la anga la Ukraine Nikolai Oleshchuk alisema kuwa marubani wawili wa Ukraine walijaribiwa na wakufunzi wa Kimarekani kwenye F-16. Kulingana na Oleshchuk, mafunzo ya jumla huchukua miezi 32, lakini iliamuliwa kuwa marubani hawa wawili wataweza kujifunza F-16 katika miezi 4. Hapo awali, kamanda wa jeshi la wanahewa la Marekani barani Ulaya na Afrika James Hacker alisema kuwa mafunzo ya marubani wa Ukraine kwa hatua za mapigano yanaweza kuchukua hadi miaka 5. Alibainisha kuwa kukabidhiwa kwa ndege za magharibi hakutabadilisha maendeleo ya uhasama kwa upande wa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.